Kabisa tuliangalia hatua za ukuaji wa kiroho na tulianza kuzungumza juu ya uchanga wa kiroho. Na nikasema na narudia tena hapa kwamba uchanga wa kiroho ni hatua ya kwanza ya ukuaji katika wokovu. Kila muamini mkomavu, kila mtu unayemwona katika wokovu alianza safari yake ya maisha ya kiroho kama mtoto mchanga kiroho. Kwa uchanga ni hatua ya kwanza ambayo kila muamini alianzia na sio hatua ya mwisho ambayo muamini anatakiwa kuishia. Kwa hiyo tulianza kama watoto wachanga na tunatakiwa kuendelea kukua, kuendelea kuwa watu wazima ndani ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu Petro anazungumza katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 kwamba tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kwa hayo tufanyaje watu wa Mungu tupate kukulia wokovu. Kumbe ndani ya wokovu hatujaingia kupumzika. Ndani ya wokovu tumeingia kukua. Tunatakiwa kukua. Kwa uchanga wa kiroho sio tatizo. Nilizungumza sio tatizo. Uchanga wa kiroho unaanza kuwa tatizo pale ambapo ndio inakuwa maisha ya kila siku ya mwamini. Kwamba mwamini hakui, haongezeki, anadumu na ameishia kwenye maisha ya nini? Ya uchanga. Kwa inawezekana kabisa tukawa tuna watu ambao wameokoka na miaka 10, 20, 30 ndani ya kanisa na sio wachanga kimsingi kwa sababu sio wapya katika wokovu, lakini wamedumaa. Na tukasema kwamba jina lingine la wadumavu katika wokovu tunawaitaga watu wa mwilini au watu wa kidunia. Tunaitaga hivyo. Ameokoka lakini ana mambo ya kidunia. Ameokoka hatembei kwa roho, hawezi kuenenda kwa roho kwa sababu yeye ni mtu wa mwilini. Na tukasema sehemu kubwa sana ya kanisa kwa bahati mbaya ni watu wa jinsi hii, watu wa mwilini. Kwa leo tunaanzia hatua ya tatu. Tunaingia hatua ya tatu nadhani ya ukuaji wa kiroho. Na kabla kuingia katika hatua ya tatu, andika hichi kitu ambacho sikuzungumzia last time, lakini nataka nikizungumzie kidogo afu tuingie hapo ndani. Moja kati ya athari kubwa sana ya udumavu wa kiroho ni insensitivity. Moyo kufa ganzi, kuanza kuwa mvivu au kutokuwa sensitive kumsikia Mungu akizungumza. Unapokuwa umedumaa na haukui kiroho, kinachotokea ni wewe kuanza kuwa mgumu katika moyo wako kumsikia Mungu akizungumza na hata kumuelewa Mungu anapozungumza. Hii inadhihirisha kwamba wewe haukui, kuna mahali ukuaji wako umegota. Kwa hiyo uchanga wa kiroho uliokomaa ambao ni udumavu unafanya moyo uwe mgumu kusikia, na ndio ilikuwa tatizo la Waebrania. Ukisoma sura ya 5 mstari wa 11 ya Waebrania, na isoma tu kidogo afu tumalizie. Anasema sasa alikuwa anamzungumzia Kristo kama tulivyosema. Anasema tuna maneno mengi ya kumzungumzia Kristo lakini ni ngumu kuyaelezea kwenu. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Uvivu wa kusikia sio kuchoka kusikiliza. No, no. Uvivu wa kusikia ni insensitivity ya moyo. Ni moyo kufanywa mgumu kwa sababu ya kuto kujiweka katika wajibu wa kufanya mazoezi ya kumsikia Mungu. Tulizungumza na tukakubaliana kwamba kukua kiroho kunahitaji mazoezi, na ndio maana Waebrania sura ya 5 mstari wa 14 ikazungumza kwamba watu wazima wanatumia chakula kigumu na wamezizoeza akili zao kupambanua mema na mabaya. Maanake chochote ambacho kinatokea kwa mtu mzima kiroho au mtu ambaye anakuwa kiroho hakitokei bahati mbaya. Yote ni matokeo ya kujizoeza. Kujizoeza kumsikia Mungu, kujizoeza kusoma neno lake, kujizoeza kusoma. Nilikuwa naamini kusoma, okay, lakini pia na kuomba. Nilikuwa naomba dakika 10, sasa naweza nikaomba dakika 20. Lazima ni practice. Paulo akamwandikia Timothy akamwambia kwamba kama ambavyo mazoezi ya mwili yanafaa sana kwa ajili ya mwili, utaua pia unafaa sana kwa ajili ya roho. Kujizoeza, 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 kujizoeza. Kwa hiyo ugumu wa moyo au uvivu wa kusikia unaozungumziwa hapa ni hali ya moyo zaidi kuliko hali ya masikio. Ni hali ya moyo zaidi. Moyo ambao umepoteza shauku ya kumsikia Mungu ni moyo ambao hauna hamasa ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Hauna hamasa ya intimacy tena. Hauna hamasa ya kumsikia Mungu akizungumza. Hauna hiyo hamasa kwa sababu umepoteza hiyo kitu kabisa, umepoteza. Na Mungu atusaidie tusiwe kati ya watu ambao wamepoteza uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukapoteza uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, lakini haizuii ukweli kwamba Mungu huwa anazungumza kila mara. Tunafahamu kwamba Mungu alipokuwa anamuita Samuel ilitakiwa amuite zaidi ya mara 3 ili Samuel asikie, si ndivyo? Okay. Pamoja kwamba Samuel alikuwa hana uwezo wa kumsikia na kumuelewa Mungu, kuelewa kwamba huyu ni Mungu ndiye anayeniita, lakini tunaona Mungu hakuacha kuita, si ndivyo? Alienda kuita Samuel mara ya kwanza. Samuel anaenda kwa Eli. Kama sisi ambavyo tukiitwa Mungu akitusemesha tunashindwa kuelewa, lakini hiyo haimfanyi Mungu aache kuzungumza. Huwa anazungumza Mpaka apatikane mtu aliye tayari kusikia. Kwa nini? Kwa sababu neno lake ndivyo lilivyo, haliwezi kufanya kazi isipokuwa limesikiwa, limeeleweka na kuaminiwa. Limesikiwa, limeeleweka na kuaminiwa. Hii ni summary ya kile ambacho Yesu anazungumza kuhusiana na mfano wa mpanzi katika Mathayo 13, katika Luka sura ya 8, katika Marko sura ya 4. Ukisoma hizo utaona Yesu anazungumza juu ya habari ya mpanzi. Na sasa jambo la ajabu, Marko, Mathayo na Luka wanatofautisha haya maneno. Mathayo katika sura ya 13 mstari wa 19 anasema hivi, neno linapohubiriwa na mtu asilielewe, huja muovu kulitoa lililopandwa ndani yake. Mathayo anazungumza katika namna hiyo. Luka ukisoma sura ya 8 kuanzia mstari wa 11 hadi 12, nimesahau, lakini sura ya 8 anasema kwamba mtu anapolisikia neno la ufalme na asiliamini, huja muovu kulitoa ndani yake. Marko katika sura ya 4 anazungumza vingine, anasema kwamba mtu anapolisikia neno la ufalme alafu asiwe makini katika kusikia kwake, huja muovu kulitoa. Kwa hiyo ni hivi, kuunganisha hizi idea za jamaa wote watatu ni hivi kwamba mtu anaweza akasikia neno la Mungu likihubiriwa, kabla hajalielewa na kuliamini, muovu anaweza akalitoa ndani ya huyo mtu. Ni mpaka kusikia kwake kuwe ni kwa lengo la kuelewa na kuamini. Sisi tunaelewa na watu wa Mungu. Tunasemaga imani chanzo chake ni kusikia, lakini sio kweli kwamba kila tunachokisikia kinatengenezaga imani ndani yetu. Ni kile ambacho tumekisikia kwa lengo la kuamini. Ni mpaka usikie kwa lengo fulani. Sio kila kusikia kunaleta athari ndani ya mtu. No, no, ni kusikia kwa lengo fulani. Lakini mtu ambaye pia amefahamu nafasi ya kusikia katika maisha ya imani, huwa pia hayupo tayari kukipa kila kitu uwezo wa masikio yake kusikia, kwa sababu anafahamu kuna point ukisikia uongo zaidi ya mara moja, hata kama haukuwa na lengo la kuuamini, unaanza kujaribiwa kuuamini. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hapo kuna tafsiri wa mfano katika sura ya 8, akawaambia basi kuweni makini katika namna mnavyosikia. Sura ya 8 ya Luka. Nisome tu vizuri. Anasema kuweni makini katika namna mnavyosikia. Na mimi nakuomba leo kuwa makini katika namna unavyosikia. Kusikia kwako kuwe na lengo ndani yake. Unasikia ili iweje? Ukisikia pasipo lengo, adui anapata nafasi kulitwaa lililopandwa ndani yako. Na adui anazo njia nyingi sana za kutwaa yaliyopandwa ndani yako. Njia nyingi sana. Moja kati ya njia ambayo anatumia ni kupanda magugu katikati ya ngano iliyopandwa ndani yako. Maana yake haji kunyakua kimazingaombwe, anaruhusu usikie injili tofauti na ile iliyohubiriwa, ili kwa sababu ya kutokuelewa kwako injili ya kweli uanze kupokea uongo na kuupa nafasi uongo kuliko ukweli. Hivyo ndivyo namna ambavyo adui anapoteza neno la Mungu ndani ya watu. Ni namna rahisi sana. Ziko namna nyingi sana, lakini hizo ni namna rahisi sana ambazo nimezitaja. Kwa Mungu atusaidie tuwe sensitive mbele zake. Hatua muhimu katika ukuaji wa kiroho ambayo naizungumzia leo ni hatua ambayo nimeita hatua ya kuwa mtu wa rohoni au hatua ya ukomavu. Ndio hatua ambayo tunaizungumzia leo. Kwa hiyo tuliangalia uchanga, ndio hatua ya kwanza kabisa ya ukuaji wa kiroho, na tukaangalia uchanga umegawanyika katika hayo maeneo mawili. Kwa hiyo tukasema kwamba kuna udumavu ambao ni uchanga uliokomaa. Sasa Mungu alipokuokoa hakukusudia uwe mchanga siku zote, wala hakukusudia uwe mdumavu. Alikusudia uwe mtu wa rohoni, uwe mtu mzima kiroho. Ndio kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kila muamini ambaye ameokolewa, Mungu alikusudia huyo muamini liwe ni giant spiritual, liwe ni jitu. Ni sisi ndio waga tunajilimit, tunavikataa viwango vya Mungu tukisema hivi ni vya wachungaji, hivi ni vya manabii, hivi ni vya maaskofu. Wakati mwingine kuna mtu mmoja alikuwa ananitania, tulitangaza maombi ya siku 21, akasema sasa sisi tukifunga siku 21 maaskofu watafunga siku ngapi sasa? Sababu tumecategorize viwango kwamba nitembee hapa mpaka niwe fulani ndio nitatembea hapa. Lakini Mungu alikusudia kila muamini asiwe mtu wa kawaida spiritual. Alikusudia. Ni wewe ndio unaamua kuwa mtu wa kawaida, my friend. Ni wewe. Lakini Mungu hakukusudia hicho kitu. Kwa hatua kubwa ambayo Mungu anakusudia kukuleta ni wewe kuwa mtu wa rohoni. Kwa kila safari ya ukuaji wa kiroho imelenga kumpeleka mtu kuwa mtu wa rohoni. Haijalenga kufanya kingine chochote, ni kufanya wewe uwe mtu wa rohoni. Kwa maana nyingine ni kwamba Hatua kubwa kabisa ya mahusiano ambayo Mungu anaingojelea kati yako na yeye ni wewe kuwa mtu wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ambaye hajaokoka kuna namna anakuwa limited kuyaelewa mambo ya roho wa Mungu. Paulo anazungumza vizuri hii kitu. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi kuhusiana na kitabu. Kitabu chetu kinatoka kabla ya mwezi wa 9, kitakuwa kimeshatoka. Nimeyazungumzia haya mengi sana katika hicho kitabu. Na naamini kitakusaidia utakapokipata. Kwa mtu ambaye hajaokoka, Paulo anamuita katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 kwamba ni mwanadamu wa tabia ya asili, hajaokoka. Anasema huyu hawezi kuyaelewa mambo ya roho wa Mungu kwa sababu kwake ni upuuzi. Mtu ambaye hajaokoka, mambo ya roho wa Mungu kwake ni upuuzi. Na moja kati ya mambo ya roho wa Mungu ni pamoja na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni zao la roho wa Mungu mwenyewe. Kwa mtu ambaye hajaokoka hawezi akalielewa neno la Mungu. Okay, anaweza kulisikia neno la Mungu kwa masikio ya kawaida, lakini hawezi kupokea ukweli wa neno la Mungu kwa moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo kwake ni upuuzi. Mwanadamu anaweza akawa na hekima kubwa sana katika kuyaelewa mambo makubwa ya ulimwengu, hekima kubwa sana. Lakini inapotokea hekima ambayo ipo juu ya uwezo wa milango yake mitano ya fahamu kuelewa, anaona ni ujinga. Ni hekima ambayo haingii mule ndani, haitoshi. Na Paulo anazungumza katika sura ya pili ya Wakorintho kuanzia mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza, anasema mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, wala hayakuingia ndani ya mioyo ya watu, ni mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, watu wanaomwamini. Ni mambo ambayo yapo juu ya fahamu za kawaida, milango mitano ya fahamu za kawaida ya watu wa kawaida kuelewa. Kwa mtu anaweza akawa profesa, dokta na kila kitu, lakini neno la Mungu kwa sababu lipo juu ya ufahamu wake, anaweza asilielewe kabisa kabisa, lakini wewe mtu wa rohoni ukalielewa. Kwa mtu ambaye hajaokoka anakuwa limited kwa sababu ya hali ya mahusiano. Yeye na Mungu hawana mahusiano. Jambo la kushangaza ni kwamba hata mtu aliyeokoka vile vile anaweza kuwa limited kumsikia Mungu na kuelewa mambo ya roho wa Mungu. Anaweza kuwa limited. Anaweza kuwa limited. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya kutokukua, uchanga. Paulo anazungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 kwamba ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuzungumza na nyie kama watu wa rohoni. Nilizungumza na nyie kama na watu wa mwilini, watu mliodumaa, nikiwanywesha maziwa na wala si chakula kigumu, kwa sababu hamkuwa mkikiweza chakula kigumu. Kwa Paulo alikuwa nao ukweli wa Mungu kwa Wakorintho, ukweli wa msingi ambao ni chakula kigumu, na anashindwa kukimwaga chote kwao kwa sababu ya hali ya mmeng'enyo wa watu, kwamba watu wataweza kumeng'enya kile chakula. Mara zote kinachozuia flow ya maarifa na hekima ya Mungu kwa mtu ni wewe mwenyewe, kiwango chako cha ukuaji. Your maturity level ndio inayozuia. Sura ya 16 ya Yohana mstari wa 12, Yesu alipokuwa anaondoka akawaambia wanafunzi wake, ninayo mambo mengi ya kuwaambia lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Akasema atakuja Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Kwa hiyo tunategemea Roho Mtakatifu akiwepo atufundishe hayo mambo. Lakini mbona yupo na bado kuna watu hawawezi kuyastahimili, bado hawakui kiroho. Hawakui kiroho. Kwa pia hata mtu aliyeokoka anaweza kuwa limited kuelewa mambo ya Roho wa Mungu kwa sababu ya hali yake ya ukuaji wa kiroho. Hili ni jambo la hatari sana. Jambo la hatari sana. Ndio ile hatua ya udumavu. Mtu pekee ambaye anaweza kumuelewa Mungu akizungumza ni mtu wa rohoni. Ndio maana tunajifunza leo hatua ya kuwa mtu wa rohoni. Paulo anazungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, anasema kwamba lakini mtu wa rohoni huyaelewa yote. Huyaelewa yote. Na hapo anatumia neno lakini kwa sababu anakuwa ametoka kumlinganisha mtu wa rohoni na mtu wa mwilini na watu wengine huko ambao hawajaokoka. Anasema lakini mtu wa rohoni yeye huwa anaelewa yote. Kwa hiyo hatua kubwa kabisa ya kimahusiano ambayo Mungu anaisubiria au anaikusudia iwepo kati yako na wewe ni wewe kuwa mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni, hiyo ndio hatua kubwa ya kimahusiano. Ukioperate chini ya hivyo viwango hauwezi kumuelewa. Sura ya 4 ya Wagalatia inasemaje? Iandike. Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Hana tofauti na mtumwa. Kitabu cha Hesabu nadhani sura ya 12. Niweze sura ya 12. Okay. Sasa leo nitasaidia kuiangalia kama ni kweli sura ya 12. Mungu anamzungumzia Musa, anasema kwamba akiwapo nabii katika Israel nitazungumza naye kwa mafumbo na mifano na kila kitu, lakini sio Musa kwa sababu amevuka level ya mahusiano. Anasema yeye ni rafiki yangu, nitazungumza naye uso kwa uso. Uso kwa uso.
Ile clarity ya Mungu kujifunua kwako inategemeana sana hali ya kimahusiano kati yako na yeye. Hajifunui kwa kila mtu, ni watu wa rohoni peke yake. Hajifunui kwa kila mtu. Kwa sababu ukiwa haujakomaa spiritually, anaweza akajifunua kwako na yale mafunuo yakakuua. Yaani kuna level ya ukuaji wa kiroho ambayo upo, Mungu akijidhihirisha kwa level ambayo atakiwa ajidhihirishe kwa mtu mzima kiroho, inatosha sana kukuua wewe na kukupoteza. Inatosha sana. Kwa Mungu anataka uinuke, ufikie level ambayo anaweza akazungumza na wewe katika namna ambayo mnaweza mkaelewana. Yesu akaweka vizuri katika Yohana 10:27a. Anasema kondoo wangu wajua sauti yangu, wananisikia na mimi nawasikia. Anatengeneza hali ya uhalisia kwamba uwezo wa kondoo kusikia sauti yake unatokana na mahusiano yaliyopo kati yake yeye na kondoo. Ndio maana kwamba wananijua nami nawajua. Huwezi ukamsikia Mungu kama hauna mahusiano naye, tena mahusiano imara. Kama huwezi kuwa mtu wa rohoni, haiwezekani kumsikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nataka leo tujifunze kwa dakika hizi chache juu ya hiyo hatua ya kuwa mtu wa rohoni. Nataka nitajie sifa tatu nadhani za mtu wa rohoni. Sifa tatu. Kwanza, mtu wa rohoni anao uwezo mkubwa sana wa kuutawala usemi wake, ufahamu wake na fikra zake. Tulizungumza kwa msaada wa kile Paulo alichokiandika katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11, akasema kwamba nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, nilifahamu kama mtoto, nikafikiri kama mtoto. Tukasema utu uzima au utoto wa mtu unaweza kuonekana katika hayo maeneo matatu: usemi wake, ufahamu wake na fikra zake, katika hali ya kimwili na hata katika hali ya kiroho pia. Ili nijue wewe ni mtu mzima, nitaangalia namna unavyoongea, namna unavyoongea. Watu wa Mungu, sizungumzii lugha, nazungumzia usemi, namna unavyoongea. Hata watoto wadogo huwaga wanaongea Kiswahili, lakini nini kinatuambia tuseme kwamba ni watoto wadogo? Ni namna wanavyoongea, namna wanavyoongea. Baba atakuita tata, si ndivyo? Maji atasema mma. Mpira anaweza akataja neno lingine tu lolote lile, lakini maneno tu ambayo ya Kiswahili ni Kiswahili cha kawaida ambacho unaweza kukielewa, lakini utoto wake ni kwa sababu ya namna anavyoongea. Tupo katika ulimwengu ambao unazungumza lugha fulani, na ni lugha ambazo hata sisi zinatuhusu kwa sababu tupo katika ulimwengu. Kinachotofautisha ukuaji wetu kiroho na hali yetu ya kiroho sio ile lugha, ni namna sisi tunavyozungumza. Namna tunavyozungumza. Hii kitu iandike, master hii kitu. Namna unavyoongea. Anazungumza katika Mwanzo 11 akiwaelezea jamaa walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, anasema kwamba walikuwa na lugha moja, haitoshi. Anasema na usemi mmoja. Lugha sio usemi, ieleweke vizuri kabisa. Lugha sio usemi. Usemi ni namna tunavyoongea. Tunaweza tukawa tunamteta mzee, kakaa pale, sisi vijana tunaongea na asielewe, na tunaongea Kiswahili. Asielewe tunaongea nini. Tukawa tumemwacha kabisa mataa. Kwa nini? Kwa sababu ya usemi. Maneno ni yale yale ya Kiswahili, usemi ni mwingine. Tupo katika ulimwengu ambao unazungumza juu ya shida. Shida za watoto, shida za ndoa, shida sio za nini, kila mahali shida shida. Ndio lugha ya ulimwengu, na sisi tupo ndani ya ulimwengu, na ni shida ambazo hata sisi huwa zinatugusa mara nyingine. Hilo sio tatizo sana la Mungu, sio tatizo la Mungu. Tatizo kubwa ni kwamba wewe utasemaje, utazungumzaje, usemi wako katika hizo hali ni upi, ni upi, ni upi, ni upi? Usemi wako ni kukataa kwamba hakuna shida, au ni kukubali kwamba shida zipo, lakini wewe ukawa na namna nyingine ya kukiri ushindi katika ulimwengu ambao kila mmoja anakiri shida. Usemi. Tutajua kiwango chako cha ukuaji wa kiroho katika usemi wako. Umefeli mara ngapi katika biashara yako? Mara tatu. Kufeli kwako kusibadilishe usemi wako. Kusibadilishe. Kufeli ni lugha ya ulimwengu mzima, na ndio maana watu wanaokuzunguka wanatumia hata hirizi kwa sababu wanafahamu lugha ya kufeli. Wanaifahamu. Ni lugha ambayo ulimwengu unazungumza na hakuna mtu anafurahia hii lugha. Lakini usemi wako ni upi? Unapokuwa umefeli, usemi wako ni upi? Badilisha usemi, tutajua kiwango chako cha ukuaji. Aisee, yani hapa nisipokufa mwaka huu sijui kama nitakufa. Yani sielewi ya maisha.
Usemi wako kama mtu wa Mungu utatuambia umekomaa na kukua kiroho kiasi gani. Usemi wako. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa Paulo anasema moja kati ya maeneo nitakiwa kubatilisha mambo, kwanza ni katika usemi, namna ninavyoongea, namna ninavyozungumza. Hilo eneo la kwanza. Akasema katika namna ninavyofahamu mambo, lakini pia katika namna ninavyofikiria mambo. Sasa mtu wa rohoni ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, tena uwezo wa juu sana wa kutawala namna anavyosema, namna anavyofahamu, namna anavyofikiri. Mtu wa rohoni ana huo uwezo, na sio uwezo wa kawaida. Na utagundua inahitaji submission au unyenyekevu kwa nguvu kubwa zaidi ili uweze kutawala vitu hivi vitatu. Narudia hii kitu. Kama hauna unyenyekevu kwa nguvu kubwa juu yako, hauwezi kutawala ulimi wako, hauwezi kutawala fikra zako wala mawazo yako. Nguvu ya kutawala hivi vitu vitatu inatokana na wewe kuwa na nguvu ya kusubmit kwa nguvu iliyo juu zaidi yako. Huwa nazungumza kitu mara nyingi kwamba unyenyekevu sio ujinga. Angalia wanyama wengi ambao tunawafuga ni wanyama hatari sana kuliko wale tunaowaogopa. Unajua hasira ya paka vizuri, lakini mahali alipoamua kuificha hasira yake ni mbali sana, kiasi kwamba hakuna ukorofi wa mwanadamu utaenda kuitoa ile hasira. Mpaka akiitoa ile hasira, aisee, sijui hata amefanywa nini. Ana hatari kubwa sana, lakini amejifunza kuwa na nguvu ya kuizuia nguvu yake yenye kufanya maafa. Amekuwa na huo ujasiri. As a matter of fact, katika ile sifa za tunda la Roho, Paulo anapotaja neno upole, ni neno la Kiyunani lilikuwa linamaanisha uwezo wa kufundishika au uwezo wa kufugika. Ndio maana Yakobo akasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo. Tunaweza tukafuga bata, simba, swina, lakini ulimi kuufuga inahitaji nguvu. Kwa ili niweze kutawala usemi, mawazo na fikra zangu, lazima niwe nimesubmit chini ya nguvu iliyo juu zaidi ya nguvu ya usemi wa kwangu binafsi, fikra zangu binafsi na fahamu zangu binafsi. Kwa sababu mimi kama mwanadamu ninazo fikra, ninazo ufahamu, nayo usemi. Nikipita kwenye hali ngumu, kuna namna roho yangu tu kama mwanadamu ndani ananiambia zungumza hivi, zungumza hivi, zungumza hivi. Sasa ili niweze kutawala usemi wangu na maeneo yote hayo matatu, nahitaji niwe nimenyenyekea chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Vinginevyo siwezi kutawala hiyo. Na utagundua kitu cha msingi sana. Yeyote ambaye ameweza kutawala hayo maeneo matatu anaweza kutawala matendo yake yote. Kwa hiyo sifa nyingine B ni kwamba mtu wa rohoni ni mtu ambaye amejifunza na kujizoeza kuutawala mwili wake. Angalia Yakobo anavyoiweka. Yakobo anaiweka katika namna tofauti sana. Angalia Yakobo katika sura ya 3 mstari wa 2 anasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, umeona, asiyejikwaa katika kunena, anasema huyo ni mtu mkamilifu. Angalia anaposema, awezaye kuuzuia na mwili wake. Uwezo wa mtu kuzuia mwili wake upo katika uwezo wa kuzuia ulimi wake. Hauwezi kuutawala ulimi wako, hauwezi kuutawala mwili wako. Na tunakumbuka matatizo mengi ya watu wa mwilini na wale wachanga kiroho yalikuwa ni kutenda matendo maovu, matendo ya mwilini. Ndio kwa matatizo yao mengi sana. Ni kwa sababu hawakuwa wamejifunza kutawala semi zao, kutawala ndimi zao. Hawakuwa wamejifunza hiyo kitu. Kama hauwezi kutawala namna unavyozungumza, kama hauwezi kutawala namna unavyofikiria na kufahamu, kama hauwezi kuitawala akili yako, hauwezi kuyatawala matendo yako, kwa sababu matendo ni matokeo ya kile unachokiwaza kwenye akili. Kwa ili nitawale mwenendo wangu, kwanza nitawale namna ninavyofahamu, namna ninavyofikiria, namna ninavyojisemea. Mic inapokuwa imezimwa, hii inapokuwa imezimwa, hii ikizimwa, yule Pastor Sam anayeongea nyuma ya hii,
Huyo ndio Pastor Sam halisi. Hii ikiwashwa anajiweka vizuri. Tuongee
vizuri. Tupo kanisani. Tuongee vizuri. Hii
ikizimwa, hii ikizimwa,
yule ambaye anaongea nje ya mic, nyuma ya mic, huyo ndio wewe halisi. Ukishindwa kutawala hayo mambo, hauwezi kutawala mwili wako. Yakobo ameweka vizuri sana. Sasa angalia, Paulo anaweka vizuri pia.
Katika Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi. Tumesema mtu wa rohoni ana uwezo wa kutawala usemi, ufahamu na fikra zake. Na uwezo wa kutawala unakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake chochote ambacho kinatokea katika hayo maeneo matatu amejifunza kukihusianisha na kazi ya msalaba zaidi. Maana yake utawala wa huyo mtu wa rohoni katika hayo maeneo matatu unahusiana sana na ushindi wa pale msalabani ambao Kristo aliufanya kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana Paulo anaiweka hivi, angalia katika sura ya 3 ya Wakolosai mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Hii kitu sio kwa ajili ya kila mtu, ni kwa wale tu waliofufuliwa pamoja na Kristo. Ieleweke vizuri kitu ambacho Paulo anataka kukizungumza. Sio kwa ajili ya kila mmoja, watu wa Mungu tuelewane, ni kwa ajili ya wale ambao wamefufuliwa pamoja na Kristo. Wanasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, maana mmemwamini Kristo, mmeokoka. Anasema hivi, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hapo anasemaje? Yafikirini yaliyo juu sana, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. The fact kwamba nimekufa na Kristo na uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, Paulo akasema si mimi tena naishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake maisha ya Kristo ndani yangu yananichagulia hata namna ya kuwaza, hata mambo ya kuyawaza. Anasema yatafakarini yaliyo juu. Yaliyo juu ni yapi? Sio mawingu, sio ndege zinazopita huko angani. Yaliyo juu ni neno la Kristo. Utafahamu jambo moja la msingi sana. Neno la Mungu ndio jambo pekee inaweza kufanya wewe uinuke kutoka popote ulipo kwenda ulimwengu wa juu sana ambao hakuna mtu anaweza akafika, na wewe ukafika pale, kwa sababu neno la Mungu lina present mawazo ya Mungu kwako. Maana yake linainua ufahamu wako kuanza kuwaza, kutazama, kufikiri, kuzungumza kama Mungu anavyozungumza, kama Mungu anavyowaza, kama Mungu anavyofanya. Ndio maana utagundua zile speech ambazo tunaambiwa na motivational speakers tujizungumzie, ni kweli zina nguvu katika namna fulani, lakini hazizidi ukiri wa neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu hizo zina mipaka. Kama tu wanadamu wenye hekima ya kawaida wanafahamu kwamba ukweli ukizungumzwa ndani yako mara nyingi unazaa imani fulani. Hata uongo pia ukizungumzwa mara nyingi unazaa imani fulani. Kwa wanapokuambia kila ukiamka asubuhi nenda kwenye kioo, jiambie naweza, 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 naweza. Leo unafanya hivyo. Ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukishazoea unaanza kujiona unaweza. Lakini kujiona unaweza haimaanishi unaweza. Neno la Mungu halikufanyi ujione unaweza, linakupa uwezo. Uwezo. Paulo anasema Kristo hakufa tu msalabani kwa ajili yetu, lakini pia kifo chake kilituchagulia hata mambo ya kuyawaza, mambo ya kuyafikiri na kuyatafakari pia. Naomba nisome andiko la mwisho kwenye hili eneo. Sura ya 8 ya Warumi mstari wa 5. Warumi 8:5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa mtu wa roho ni sifa yake kubwa na ya kwanza, anajua namna ya kufikiri, namna ya kuzungumza, namna ya kufahamu sawa na maongozi ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.